Mwenyekiti wa IEBC Ahmed Issack Hassan aliwaongoza makamishna na maafisa wa tume ya uchaguzi kwa kikao na kamati ya sheria na utekelezaji katika bunge la kitaifa. Kikao hicho kikiwadia huku shinikizo la kubanduliwa kwa makamishna hao likizidi kushika kasi, lakini Hassan na timu yake wanasema hawabanduki ng'o.
Sometimes we feel that we are being told, just accept to plead guilty. We will have some mitigation for you. And that's not something which we will accept. With all due respect, we are not guilty of anything. So we rather go to jail because to protest our innocence.
CORD imesisitiza msururu wa maandamano ya kila Jumatatu utaendelea hadi Hassan na makamishna wenzake wasalimu amri, huku akidai tume ya IEBC ni mshirika mkuu wa Jubilee na haiwezi kuaminika kuendesha uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Following what happened yesterday, Chair, really it would be untoward that we sit listening to these people here.
Honorable Kaluma, now you are out of order. Order, order, Honorable Kaluma. We were raising this issue concerning the document that is before us.
But no amount of intimidation, you cannot insult us out of office. We have a constitutional office. But you must be able to give the referee the protection that he requires to be able to come back to the pitch and conduct another match. But if every time after every match the referee is beaten up, as happens in Kenya, in the Kenya Premier League, you see the referee running away after the match because he's being beaten by and being chased by some players. You have to protect the referee.
Baadhi ya wabunge wamependekeza majadiliano kati ya washikadau wote ili kuzipiga msasa sheria za uchaguzi na kufanikisha maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
You cannot just stonewall and say, I will not talk to you. It doesn't matter who you think you are. I mean, that's what we are saying. We are saying listen to someone. It does not mean that you must agree with that person. But you still have a right.
Before you come to us first, I think the discussion must be to begin from the political level. Those who are demonstrating are demonstrating on the wrong street. They are banging on the wrong door. After they bang on other doors, other streets, and they get a solution, they can come back to us. And you can come and tell us, okay, this is the solution. And the way forward, we are Kenyans. We are not bigger than Kenya. And if all of you come agree together, I'm sure we'll accept that.
Hata ingawa Hassan na timu yake wanakubali bunge lina uwezo wa kupendekeza watimuliwe, msimamo wao ni kuwa zoezi la kuwafurusha sharti lifuate mkondo wa sheria, la sivyo litatoa mfano mbaya na kuhatarisha tume nyingine za kikatiba. Msimamo wa makamishna wa tume ya uchaguzi nchini IEBC ni kuwa hawatashinikizwa kubanduka na wataondoka tu iwapo bunge litaidhinisha mswada wa kuondolewa kwao afisini. Kitendawili kinachosalia bila jibu kwa sasa ni njia itakayotumika kusuluhisha sintofahamu ya kisiasa inayozidi kuchacha kila uchao. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.